Ya Lissu bwana hapa inasema hivi, kukinukisha si uhaini. Ni katika ushahidi uliochukua sura ya mahojiano ya kina. Lissu anamwandama shahidi ACP George Bagyemu kwa maswali yanayolenga kupima uhalali wa tuhuma dhidi yake. Anamwambia kukinukisha ni uhaini? ACP anajibu si uhaini.
Katika yale maneno ambayo anazungumza Lissu.
Sasa umesema nakinukisha, kunukisha ni uhaini.
Kwa kamuuliza yani hapo kwenye hayo majibizano sasa.
Kwenye majibizano.
Majibizano.
Hebu amemuulizaje hapo? Anasema bwana wewe.
Bwana, unajua pia ukifuatilia kesi ya Lissu, fuatilia katika jicho la kisheria, ujifunze.
Kwa hiyo ACP hapa amesema kukinukisha
Kukinukisha si uhaini, anasema nina akili timamu, ndio maana ni ofisa wa polisi.
si uhaini.
Ana mahakamani bwana, unaweza ukaulizwa bwana, una akili wewe timamu?
Upo sawa sababu.
Mahakamani mimi unajua mimi nafuatilia hizi mambo, yani pia kwa kujifunza.
Wewe uzuri si unaendaga kwenye hii kesi.
Unaweza pia kwamba unaweza kwamba bwana, samani hii pua ni yako.
Si unaendaga. Sasa wewe unategemea unajibu nini?
Hiyo mahakamani blaza.
Mimi nakumbuka kuna yule jamaa, kama mnakumbuka, kuna mmoja wa wakili ili trend sana miaka hiyo. Akasema anasema sijui nini na nini kinyume na atuambie hicho kiungo kiko wapi? Au unaniona niponyesha mikono hivi. Hicho kiungo anachosema kiko wapi?
Ndio maana mtu anaingia paka na kamusi.
Akwambia atuonyeshe.
Umeona bwana Sam?
I see.
Unaingia paka na kamusi.
Ni hatari.
Kwa yule jamaa yule wakili bwana akawa ameshikilia pale.
Kutokana na kamusi ya BAKITA.
Sasa nikaona bwana, nikaona sasa hapa. Asema jamaa anataka kuonyeshwa kiungo, nitakwambia baadaye. Asema kwa wakili anamtetea mteja wake, anamwambia bwana, sisi tumemwambia atuonyeshe iko kiungo mahakamani cha ushahidi kwamba yeye anasema Umeelewa?
Nimekuelewa.
Tuondoke.
Kwa bwana, haya ni masuala ya mahakama. Na ukiingia bwana, haya majibizano ukiingia pale Nipashe utayapata. Utapata, utamwona Lissu anasema hivi.
Nipashe umeweka hapo.
Anamuuliza mtu akivunja sheria ya vyama vya siasa bila kutoa taarifa polisi, litakuwa ni kosa la uhaini ama la? Shahidi anajibu si kosa la uhaini. Wewe usimamie sheria za uchaguzi ambazo zinasimamiwa na serikali. Lissu anasema nina sheria hapa ya mwaka 2024, sheria ya uchaguzi wa bunge na madiwani. Naomba uangalie hayo makosa.
Imeandikwa hivyo.
Hii imeandikwa.
Haya, kwingineko?
Sasa wakati huyo akiongea hivyo, Zanzibar mjiandae, kwa sababu kwa mujibu wa mgombea urais Zanzibar Dr. Mwinyi anasema mawaziri wangu wajao ni wanawake na vijana.
Wanawake na vijana.
Na vijana.
Kwa msiende kubadilisha jinsia jamani, kama uko Zanzibar wewe baki ya jinsia yako, yeye ataangalia.
Mchambuzi wa masuala ya Zanzibar amesema watu wajiandae.
Wanawake,
Na vijana. Yani wanawake na vijana, sio kwamba wanawake vijana. Sio, hebu tupe kidogo hiyo.
wanawake mkato vijana.
Vijana.
Kwa kama ni kijana na ni mwanamke.
Kwa maana kwamba vijana watapewa priority zaidi.
Na wanawake watapewa nafasi kubwa zaidi kwenye baraza lake la mawaziri, si ndio?
Nafasi kubwa zaidi.
Yani akipewa ridhaa hiyo endapo kama atashinda, sio?
Lakini nafikiri hiyo sema sasa hivi ni trend ya Afrika kwamba nafasi nyingi za kiuongozi wamepewa vijana.
Kwamba
Kuna moja tafiti inasema takriban asilimia sasa hivi 60 ya wale ma CEO kwenye kampuni mbalimbali ni vijana. Kuna inakuja paka kuna muktadha wa kisiasa.
Lakini ukizingatiwa pia unajua vijana ni wengi zaidi barani Afrika.
Ya vijana ni wengi zaidi barani Afrika.
Kwa hiyo hainishangazi sana. Na pia ukizingatia vile vile, wachilia mbali hivyo, kundi kubwa ambalo limekuwa likilalamika ama likizungumza ishu ya ajira ni vijana.
Ni vijana.
Kwa hiyo tunapotoa nafasi hivyo ndio mambo yanazidi kuwa mazuri.
Lakini vivyo ni kuwapa nafasi Kuna nchi zetu za Kiafrika kuwapa nafasi vijana kuna nafasi za kiongozi, maana yake ni kwamba kama taifa huo ni mkakati wa kuandaa viongozi wengine, kwa sababu hatuwezi kuandaa viongozi nje ya mifumo, kwa sababu hao ndo marais wa baadaye, mawaziri wa baadaye, kwa kocha mapema.
Wale wale. Naanza kwa kochi mapema huko.
Umeona mtu kama Dr. Salim Abdul Salim, Mwalimu Nyerere alimchagua kuwa balozi Misri miaka 22.
Balozi bado kijana. Sasa jiulize wewe.
Unaelewa miaka 22?
Jiulize wewe wakati uko na 22 ulikuwa wapi?
Ulikuwa unafikiri kuhusu nini?
Nafikiri kuhusu nini? Au ulikuwa unakaa wapi wakati huo?
Kwa sasa ni muhimu kuwaamini vijana mapema zaidi.
Ili bongo pia zichangamke.
Yes.
Sema unajua kizazi chetu tulikuwa tunawahi sana kuchangamsha bongo. Kizazi chetu, lakini siku hizo kama kuna baadhi yao hivi bongo nachelewa sana kuchangamka hivi. Hadi mtu aje kuchangamka washangaa 28 huko, he, we vipi? Lakini ukisikia mimi mtoto wa nani 2000 ana 20 ngapi, basi yeye bado anajisi wa kuna nani, hizi zetu.
Mtoto 2000 sasa hivi ana miaka 25.
Si ndo nakwambia?
Ikifika mwaka 2050 atakuwa na miaka 50.
Yaani ndo tu labda uwakumbushe wewe.
Na Dira inamsubiri.
Inamsubiri. Ndio labda wakumbushe wewe, lakini wao wakishatumia neno ile mimi mtoto 2000, yaani na simu ndio muda bado wa kucheza, wa kula bata, wa kufanya nini.
Kucheza.
Ametukumbusha jambo zuri sana bwana Rais Mwinyi hapa. Kwa vijana bana, kuiangalia hiyo. Wewe unatupeleka wapi? Sisi tushachambua tumemaliza.
Mmemaliza?
Sisi tulikuwa tunachambua vijana.
Sasa bwana tuelekee Madagascar. Pale Madagascar bwana, mimi nimependa. Rais wa nchi hiyo Andry Rajoelina ametangaza kufanya mpango wa mazungumzo ya kitaifa na amekubali kuzungumza na Gen Z.
Jana walisema wangekaa, sio? Jumatano jana kwa taarifa za awali.
Na alimchagua waziri mkuu.
Hivi hii Gen Z ipo kila nchi?
Hayo waziri mkuu mwingine.
Gen Z kila nchi kaka.
Kila nchi ipo? Na hapa Tanzania ipo?
Gen Z na Gen Z ipo, ni Gen Z zaidi ni Afrika. Unajua Afrika kitakwimu inatajwa ni labor force ya dunia. Umeelewa eh? Yaani ni bara ambalo lina vijana wengi. Afrika kwa pamoja kwa ujumla yetu takriban nchi 55 tuna watu bilioni 1.5. Yaani sisi ukichukua population ya China ndo Afrika.
Ndo Afrika.
China hao. Si ndio maana jamaa namba moko.
Yaani ukichukua population ya China.
Kwa hiyo hapa Tanzania nako kuna Gen Z.
Kwa sasa
Yaani wewe usimpeleke mchungu wapi wala wapi.
Mimi nimeuliza. Mimi naona tu huko kwenye Morocco nimeona sijui Gen Z.
Nisikilize basi. Sasa ndio hivyo, usimpeleke wapi wala wapi.
Sasa ndugu mchambuzi.
Yeye ameshakwambia uhalisia wa mambo ulivyo. Ulikuwa unataka kusemaje bwana?
yes, kwa nasema kwamba Afrika ni driving force ina hiyo tija. Na unajua ni kwamba kama vile ambavyo wenzetu wana nuclear, sawa, au wana teknolojia, lakini sisi vile vile lazima tutumie nguvu kazi ya nini ya watu. Kwa bwana Samu, Gen Z wapo kila mahali.
Shapata.
Yani kwa mfano hapa Dar es Salaam au basi tuelekee kwingine. Tuelekee.
Sana nayo.
Mimi sijai kuwaona unajua.
Sana.
Sasa bana mimi hey.
Hata Gen Z kaka.
Kwa hiyo miaka mingapi wewe?
Wewe miaka mingapi kaka?
Mimi mkubwa hapa hamna nanzidi.
Wewe usilete habari hizo.
Wewe una miaka mingapi bwana?
Wewe umeambiwa miaka mingapi? Yaani unajua ndio maana watu wanakosa kazi.
Mingapi?
Unaulizwa swali dogo. Bwana, unaweza kutengeneza keki hii?
Wewe una miaka mingapi?
Unasema keki? Mimi nakata mkate yani. Wapi na wapi? Wewe jibu swali. Unakaa Bunju?
Oh, mimi nakaa Boko na Bunju.
Aha. Nimeulizwa swali dogo. Kwa mfano mimi mkazi wa Kimara. Sawa bwana, Kimara Temboni. Bwana.
Unakaa Buza? Oh, Buza kwa Makibonge, Buza kanisani, Buza kwa ule. Unakaa wapi?
Wewe unakaa Buza? Jibu swali bwana.
Buza ni buza.
Mimi nakaa Buza. Mimi yani Buza kwa mbele kidogo. Buza wapi? Buza kanisani. Wewe ushaulizwa kwa wewe bwana umeulizwa.
Lakini brother, ngoja nikwambie, kila nchi ina identity yake.
Achana issue za kuchambua bana. Sasa wewe
Ni kweli.
Hapa mbona alishaye kuja mzungu akamuuliza Mtanzania mmoja amefika tu pale Nyerere Airport.
umeulizwa.
Akamwambia bwana, nasikia nyie nchini kwenu ukiulizwa swali na wewe unajibu.
Unauliza. Unajibu unauliza.
Akajibiwa, kwani ulisikia wapi?
Aujibu unauliza.
Ukiuliza swali leo unauliza.
Kweli?
Wewe nani alikwambia?
Alikwambia.
Yaani akajibiwa na huyo anayeuliza sasa. Wewe ulisikia wapi?
Sawa, sasa Samson bwana, kutokana na kifo cha aliyekuwa mgombea ubunge wa jimbo la Siha mkoani Kilimanjaro kupitia chama cha wananchi CUF Daudi Ntuyehabi, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC imesitisha bwana shughuli za kampeni za ubunge katika jimbo hilo hadi maelekezo mengine yatakapotolewa. Na kumbuka mgombea huyu alifariki dunia Oktoba 7 juzi baada ya kushambuliwa na kundi la watu zaidi ya 8 kwa mujibu wa taarifa, sawa, wakimtuhumu kuhusika na tukio la kumjeruhi kijana mmoja wakati alipokwenda kuamua ugomvi wa mgombea huyo na mtu mwingine. Nakumbuka taarifa ilitolewa jeshi la polisi na vitu kama hivyo. Si tubaki kwenye hii INEC yasitisha kampeni kifo cha mgombea ubunge wa CUF pale Siha. Sasa amezungumza na waandishi wa habari msimamizi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC jimboni humo jana, Marco Masue, akisema kwa mujibu wa kanuni na taratibu za uchaguzi, mgombea ubunge anapofariki na ikathibitishwa na INEC, shughuli za kampeni za ubunge katika jimbo hilo zinasitishwa mpaka itakapotangazwa vinginevyo. Si ndio maana yake? Tumsikie kwa uchache kiduchu huyu hapa akizungumza.
Tumepokea taarifa ya kifo cha mgombea ubunge kupitia chama cha CUF ambao ni Mr. Ndugu Daudi Wilbrod Ntuyehabi ambaye alifariki tarehe 7 mwezi wa 10 2025 majira ya saa 2 usiku. Kwa kama ofisi ya uchaguzi, Tume Huru ya Uchaguzi, na mimi kama msimamizi wa jimbo la Siha, kwa kweli tumekuwa tumepokea taarifa kwa masikitiko, kwa sababu kama mnavyojua tulikuwa tunaenda kwenye hatua za mwisho kabisa za nini, za kufanya uchaguzi. Sasa sitakuwa na maneno mengi. Sasa ni taarifa tu kwa mujibu wa kanuni na taratibu. Inapotokea jambo kama hilo, ni nini kinatakiwa kifanyike.
Inatosha sana bana hapo. Sawa eh? Kwa mambo yamekuwa kwa
namna hiyo bana. Sasa bana, kuna taarifa moja hapa nimeipenda pia. Singida stendi pale wamepewa vifaa vya kuhifadhia taka stendi. Unajua maeneo mengi sana hayana vifaa vya taka. Na kwa sisi wazalendo wa nchi, kwa mfano mimi ni kila kitu chochote ambacho inatakiwa nitupe. Yaani naweza kutembea na hilo kopo umbali mrefu sana nikaja nikatupia EATV hapa kwa sababu ndo kuna dustbin.
hapa hadi Mwenge, Huo ni utaratibu, ni tabia au ni hulka?
Unajua umenikumbusha. Hiyo ni namna. Kwa mfano bwana, Ujerumani zilivyotengana zile. Ilikuwa Ujerumani Magharibi na Mashariki.
Mashariki.
Sasa hawa majirani walikuwa wana chokochoko, kuchokozana. Sasa Ujerumani Mashariki walichokuwa wanafanya, walikuwa wanachukua kiroba, mule ndani wanaweka mbolea za wanyama. Kuna hadi mbolea za binadamu. Wanachukua makopo wanajaza maji mpaka maji ya haja, wanajaza, alafu wanawatupia wenzao kule. Ujerumani Magharibi walichokuwa wanafanya, wakachukua mikate, wakapaka Blue Band vizuri, wakainakshi, wakaifunga vizuri mikate.
Walitenganisha na ukuta.
Na ukuta.
Walijenga ukuta
Make hawa waliorushia takataka zile. Sasa Ujerumani Magharibi kwa kujibu wakapaka vizuri na nini, alafu ndani wakaandika ujumbe. Wakawarushia wale waliorusha zile takataka mbovu, wakakuta mikate. Ndani kulikuwa na ujumbe unasema hivi: kila mtu hutoa alicho nacho.
Kila mtu
anatoa alicho nacho. Kwa hiyo nyinyi hicho mlichotupa hicho Mmeweka sijui mbolea za binadamu na nini, ndicho mlicho nacho.
ndio mlicho nacho.
Na sisi mikate ndicho tulicho nacho. Kwa hiyo hulka ya mtu pia vile inachangia katika masuala haya ya usafi. Na ndio maana ukikutana na waokota taka wengi, kuna majalala anapenda sana hapa hapa Dar es Salaam. Unajua sisi majalala yetu bwana Lupokela Yanatofautiana na location tunazoishi. Yaani jalala la Oysterbay haliwezi katupa vitu vya jalala Vingunguti. Oysterbay utakuta kuna gari imetupwa ya mtoto, tairi moja mbele hamna, imeharibika. Yule anayokota anachukua, anaenda anachukua kanda mbili, anakata kama tairi, anamuuzia mtoto wa mtaani. Utakuta kuna kibox fulani mtoto geti kale alikonyoa kibao cha kuku, kabakiza kinani kidogo. Huyo anachukua anafanya mambo. Lakini jalala kina Bunju huko akina Lupokela.
Bunju bana wewe. Mimi nakaa Kimara Temboni, acha mambo yako. Tazame taarifa nyingine. Acha mambo yako bana wewe. Vipi? Bwana kesi ya Lissu iliendelea. Samson Charles, na nimeona pia kwenye kurasa wa mbele wa gazeti limeandikwa.
Aha.
Wanatuambiaje?
Kesi ya Lissu bwana hapa inasema hivi: kukinukisha si uhaini. Ni katika ushahidi uliochukua sura ya mahojiano ya kina. Lissu anamwandama shahidi ACP George Bagyemu kwa maswali yanayolenga kupima uhalali wa tuhuma dhidi yake. Anamwambia kukinukisha ni uhaini? ACP anajibu si uhaini.
Katika yale maneno ambayo alikuwa anazungumza Lissu.
Sasa umesema nakinukisha, kunukisha ni uhaini.
Kwa kamuuliza yani hapo kwenye hayo majibizano sasa.
Kwenye majibizano.
Majibizano.
Hebu amemuulizaje hapo? Anasema bwana wewe.
Bwana, unajua pia ukifuatilia kesi ya Lissu, fuatilia katika jicho la kisheria, ujifunze.
Kwa hiyo ACP hapa amesema kukinukisha
Kukinukisha si uhaini, anasema nina akili timamu, ndio maana ni ofisa wa polisi.
si uhaini.
Ana mahakamani bwana, unaweza kuulizwa bwana, una akili wewe timamu?
Upo sawa sawa.
Mahakamani mimi unajua mimi nafuatilia hizi mambo, yani pia kwa kujifunza.
Wewe uzuri si unaendaga kwenye hii kesi.
Unaweza pia kwamba unaweza kwamba bwana, samani hii pua ni yako.
Si unaendaga. Sasa wewe unategemea unajibu nini?
Hiyo mahakamani blaza.
Mimi nakumbuka kuna yule jamaa, kama mnakumbuka, kuna mmoja wa wakili ili trend sana miaka hiyo. Akasema anasema sijui nini na nini kinyume na atuambie hicho kiungo kiko wapi? Au unaniona niponyesha mikono hivi. Hicho kiungo anachosema kiko wapi?
Ndio maana mtu anaingia paka na kamusi.
Akwambia atuonyeshe.
Unaona bwana Sam?
I see.
Unaingia paka na kamusi.
Ni hatari.
Kwa yule jamaa yule wakili bwana akawa ameshikilia pale.
Kutokana na kamusi ya BAKITA.
Sasa nikaona bwana, nikaona sasa hapa. Asema jamaa anataka kuonyeshwa kiungo, nitakwambia baadaye. Asema kwa wakili anamtetea mteja wake, anamwambia bwana, sisi tumemwambia atuonyeshe iko kiungo mahakamani cha ushahidi kwamba yeye anasema. Umeelewa?
Nimekuelewa.
Tuondoke.
Kwa bwana, haya ni masuala ya mahakama. Na ukiingia bwana, haya majibizano ukiingia pale Nipashe utayapata. Utapata, utamwona Lissu anasema hivi.
Nipashe umeweka hapo.
Anamuuliza mtu akivunja sheria ya vyama vya siasa bila kutoa taarifa polisi, litakuwa ni kosa la uhaini ama la? Shahidi anajibu si kosa la uhaini. Wewe usimamie sheria za uchaguzi ambazo zinasimamiwa na serikali. Lissu anasema nina sheria hapa ya mwaka 2024, sheria ya uchaguzi wa bunge na madiwani. Naomba uangalie hayo makosa. Shahidi anasoma ambayo alikuwa 25. Lissu, kati ya hayo uliyosoma kuna neno kuzuia uchaguzi? Shahidi, hakuna. Yaani ukiendelea bwana mtiririko hapa bwana, unajikuta sheria is
Unapata fundamental basic education of law.
of law. Of course ni fundamental basic. It's basic.
Yeah, basic.
Kwa hiyo mzigo unaendelea tena bila shaka, sio?
Mzigo leo unaendelea.
Unaendelea tena kuhusiana na kesi hiyo, si ndio maana yake bana? Da, basi sawa
Muru ya kwetu, muru ya Masai. Sote sinafuatilia hii kesi.
Sawa kama kesi inaendelea. Bwana, kampeni zimeendelea pia.
Bwana kampeni bana. Tutakuja hapa baadaye kumsikia mgombea urais kupitia Ada Tadea.
Ndio, na ni mwendelezo kwa sababu tulifanya pia na mgombea urais kupitia chama cha wananchi CUF hapa. Wiki iliyopita tulikuwepo na Godfrey Mchungu. Kwa hiyo leo pia tutapata nafasi nzuri ya kumsikia hivyo. Na mambo mengi sana sana yamezungumzwa kwenye kampeni. Ulituambia kuhusiana na Samandito akizungumza kwenye masuala hayo ya kampeni, sio? Lakini niliona pia Chama cha Mapinduzi, yuko katibu wa Chadema bwana pale Mwanza hivyo jana, moja taarifa yeye akihamia CCM Samson, ambako katibu mkuu wa Chadema mkoa wa Mwanza Boniface Nkobe ametangaza kuhamia Chama cha Mapinduzi CCM, akieleza kuwa amefanya uamuzi huo kutokana na kazi alizozifanya. Ametumia nafasi hiyo pia kuwataka vijana kuhakikisha wanalinda amani ya Tanzania na kupuuza taarifa zozote zinazohamasisha uvunjifu wa amani. Chukua hiyo para ya mwisho muhimu kabisa. Umeelewa eh? Kuwataka vijana kuhakikisha wanalinda amani ya Tanzania na kupuuza taarifa zozote zinazohamasisha uvunjifu wa amani. Tukibaki kwenye kampeni sasa, Chama cha Mapinduzi na wenyewe wameendelea kampeni zao. ACT vile vile, upande ule wa wabunge na nini na wenyewe wameendelea. Nimeona na vyama vingine. Na nikikupitisha kwenye moja ya vyama kadhaa hapa, nianze na ACT. Nimeona hapa ACT Wazalendo yaahidi kukomesha migogoro ya ardhi. Chama cha ACT Wazalendo kimeahidi kukomesha changamoto ya migogoro ya ardhi endapo kama wananchi watakipa ridhaa kuongoza kwa kuwachagua wabunge na madiwani wa chama hicho katika uchaguzi mkuu Oktoba 29, 2025. Sawa bwana eh? Hayo yamezungumzwa na nimeona amezungumza Zitto Zuberi Kabwe. Sawa bwana eh? Lakini mbali na hivyo pia nimeona pia ukiwachilia mbali ACT kwa Chama cha Mapinduzi hapa cheki nimemwona. Sasa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Daktari Samia Suluhu Hassan amesema serikali itaendelea na ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha Mwanza Isaka ambacho kimefikia zaidi ya asilimia 63 utekelezaji ili kukuza uchumi wa mkoa wa Mwanza na taifa kwa ujumla. Sio? Huyo hapa.
Tunaendelea na ujenzi wa kipande cha Mwanza Isaka cha kilomita 314 na thamani yake ni shilingi trilioni 3. Trilioni 3 ambacho kimefikia asilimia 63. Mkoa wa Mwanza utakuwa na jumla stesheni tano za abiria Mwanza mjini, pale Fela, Mantare, Bukimbwa na Malia. Hizo ni stesheni ambazo zitakuwa na vituo vya kushusha na kupakia, lakini stesheni ambazo zitakuwa na shughuli za kiuchumi, shughuli mbalimbali za kiuchumi, malazi, kwa sababu kuna watu watatoka ndani watake kuondoka na treni asubuhi, wanataka mahoteli na nyumba za kulala zitajengwa huko. Ni kazi yenu wana Mwanza kuchangamkia fursa hizo, lakini maduka na mambo mengine yatatakiwa kwenye maeneo haya. Kwa upande wa serikali.
Haya bana, sasa umesikia mambo yakiwa kwa namna hiyo. Muda ushakimbia hapa. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo kampeni zinaendelea. Bana, nimeona pale Cameroon, si umeona ndugu yangu na wewe ya kumalizia kwa Afrika.
Ndio.
Bwana Biya anasema chuma kinaenda mara ya 8.
Paul Biya. Na kashaanza kampeni.
Rais wa Cameroon Paul Biya bana mwenye umri wa miaka 92 amejitokeza katika mkutano wake wa kwanza wa kampeni kwa ajili ya uchaguzi ujao, ambapo mkuu wa nchi mwenye umri mkubwa zaidi duniani anawania muhula wake wa 8. Hivi ni duniani 92 duniani.
Duniani.
Maana kwa orodha ile ya nilisoma ya haraka haraka huu mwaka 2024 25, nilisoma mia mwaka 2023 nikaona orodha fulani hivi alikuwa Kaguta anaongoza.
2025. Museveni.
Yani ile ya 23 na yeye yumo
Museveni ana 81.
81.
Huyo ndo anaongoza Afrika.
Huyu wa kwanza anaongoza afu anafuata yeye yule.
Huyo Afrika.
Ndio kweli nimeona katika maro 10.
81. Kesho tutakuja kuambia marais 10 wenye umri Mrefu zaidi duniani.
Ndio.
Na kwa nini Trump akimaliza umri wake atakuwa na kiongozi?
Alikuwa anaongoza Paul Biya bana.
Paul Biya, yes.
Namba 1. Alafu kesho sio unakuja nayo. Lakini nikugusie tu. Yuko pia rais wa Namibia pale. Kwa ile orodha sasa.
Orodha, yes.
Poa. Alafu na kwa nini?
Kwa nini Trump atakuwa ni kiongozi anaenda kuweka historia?
Kwa kuungana nasi kesho. Sawa bana, ni uchambuzi wa wino mzito yaliyoandikwa kwenye magazeti tumeyasoma, lakini pia yaliyojiri kwenye mitandao umeyasikia. Uchambuzi wa kimataifa tumeuzingatia.
93.5 East Africa Radio.
East Africa Radio.
Moshi.
Together tunawakilisha.
This is East Africa Radio. Playing only the best music.
Hawa jamaa wamevuka boda.
88.1 Dar es Salaam.
99.0 Kampala.
Kampala, anytime, any day, keep it locked.
94.7 Nairobi.
Yaani kila kitu napata hapa.
Nisikilize radio gani tena? Mimi ndio nishafika sasa.
You're listening to